Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mahakama zetu mmekuwa mkifanya kazi. Ninajua kabisa mnapitia changamoto nyingi sana. Mimi nimeenda kwa Mheshimiwa Waziri hapo Manyoni tu hapo, nikakuta mahakama kama vile sijui yani wale niliagiza pale DC atafute chumba kingine wale wahamishwe. Namuuliza hakimu anasema ana miaka 10 pale kwenye kile kijumba kile kimepasuka pasuka, anytime kinaweza kaanguka. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Na kwa maelezo ambayo nimeyasikia sasa ni kwamba kesi nyingi hazijaamriwa sio kwa sababu yenu, ni kwa sababu vyombo vingi vinaingia katika kufikisha mahakama kukamilisha maamuzi yake. Yaani manake kuna wakili, kuna prosecution wale DPP, kuna polisi ambao labda Mheshimiwa Waziri nadhani iko haja ya kukutana na makundi haya hata kama yako nje ya wizara, ili kukawa na teamwork ambayo itasababisha uharakishwaji hasa wa eneo la upelelezi na ukamilishwaji wa taarifa muhimu ambazo zinaiwezesha sasa mahakama kufanya kazi yake. Lakini vinginevyo eneo la TEHAMA likiimarika vizuri, nadhani itakuwa suluhisho hasa kwenye ngazi hizi ambazo zinafikia standard za kutumia TEHAMA. Kwa mfano maeneo ambayo yameshafikiwa na umeme, maana mahakama zetu nyingine ziko vijijini huko ambako umeme bado ni kazoezi kanaendelea, lakini kwenye ngazi za wilaya na mikoa hakuna mahali ambapo hatujafikisha umeme. Kwa hiyo mimi naamini wazi hizi taasisi nyingine ambazo ni za kimuungano katika kukamilisha kesi kuamuliwa zikikaa pamoja, maana huwezi mwingine anatembea kwenye ndege alafu nasema tunawahi mkutano, mwingine yuko kwenye ndege, mwingine yuko kwenye gari, na wote mnataka kufika on time Morogoro, hamwezi kufika kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo iko haja ya kuhamasisha taasisi zinazosimamia mitandao nazo kuharakisha vile vile kuwafikia wadau ambao ni wadau muhimu sana kwa chombo cha mahakama. Lakini vinginevyo mimi niwashukuru sana. Ninachoweza kuahidi ni ushirikiano mkubwa ambao kwa maelekezo yote ambayo Mheshimiwa Waziri atanipa kwa chombo hiki cha mahakama ni kuhakikisha nakuwa karibu na nyinyi kwa muda wote.